Shida nini afisa manunuzi?
Mheshimiwa, mkataba wa huo ujenzi wa jengo la utawala uko kwa ajili ya vetting kwa mwanasheria wa halmashauri.
Mwanasheria njoo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa Halmashauri ya Jiji. Ni kweli mkataba umewasilishwa kwangu jioni ya tarehe 27 mwezi huu na mpaka sasa ndio juzi.
Yaani tarehe 27 mwezi huu. Yaani mpaka moto uanze kuwaka ndio watu waanze kukimbizana. Leo tarehe 30 maana yake juzi, si ndio?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Ah. Kwani hapa jiji kuna shida gani yani? Yaani jamani, wana Arusha jiji mna tatizo gani jamani? Mambo ya hapa wanataka kula rushwa. Hapa mwezi wa kwanza tarehe 19 maelekezo yalitoka, mpaka leo mkataba haujasainiwa na hakuna mkandarasi site tangu mwezi wa kwanza. Na huu mradi umesemwa sana na kila mtu, sio mkuu wa wilaya, sio mheshimiwa mbunge wenu, kila mtu ananyanyua sauti juu ya mradi wa jengo la utawala. Sasa leo hii hizi pesa mkishasaini mkataba, hebu tupe taaluma kidogo kisheria. Umekuja juzi tarehe 27, unatakiwa ukae kwako siku ngapi alafu warudishie?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kisheria unatakiwa ukae kwangu siku 7, alafu taarifa nitakayoiandika aichukue afisa manunuzi aambatanishe na nyaraka nyingine apeleke ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa nimeshakamilisha vetting. Kwa hiyo kesho anaweza akaendelea na taratibu.
Kwa wewe umeamua kufanya kazi chini ya siku 7.
Ndio Mheshimiwa.
Maelezo yako ni kwamba unafaa kubaki halmashauri ya jiji.
Kabisa Mheshimiwa.
Mtu wa manunuzi,
Ndio Mheshimiwa.
kwa uzoefu wako, ukienda mpaka kwa mwanasheria ili mkandarasi aanze kazi, anaweza kaanza lini? Afu angalie tu wananchi hao, kwa sababu ndio mabosi zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukishaenda kwa mwanasheria mkuu Attorney General anaruhusiwa kukaa nao siku 14. Labda tu kwa mahusiano unaweza ukaenda ukaomba ndani ya siku moja mbili wakakupitia ukarudi nao. Lakini kama tunafuata kisheria ni 14 days anatakiwa akae nao.
Alafu baada ya siku 14,
Anaurudisha,
alafu kisharudi.
tunausaini kwa ajili ya nani, kwa hapa mainjinia kwa ajili ya site possession.
Ah, okay. Hiyo site concession ndio hiyo mobilization. Mobilization kwa mujibu wa mkataba huo mnaotegemea inachukua muda gani?
Sasa hilo engineer ndo
Engineer, hebu tuambie.
Mobilization ni siku 14, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Siku 14. Kwa hiyo hapa tunahitaji mwezi mwingine. 14 ya kwenda, 14 ya kufanya mobilization, na hii muda wa siku zilizopo za kupeleka kurudisha, maana mwezi ujao inawezekana tarehe 1 mwezi wa 7 ndio ujenzi ukaanza. Swali langu jepesi tu. Hii bilioni 5 na milioni 289 itakuwa bado inasubiri ujenzi huo au itakuwa imeshaondoka kwenye mfumo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa labda anaweza kanisaidia mweka hazina
Haya, mweka hazina njoo.
kuhusiana na matumizi ya fedha husika.
Na hamu sana mbunge wenu awasalimie, lakini nataka hiyo operation kwanza niifanye kwa sababu mwisho wa siku mbunge mwenyewe atanyosha mkono anasema hata mkuu wa mkoa kaja hamna kinachoendelea. Kwa hiyo acha nikusaidie kwanza kupiga spana watu hapa. Mweka hazina yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi zitaendelea kuwepo kwenye akaunti yetu na zinaweza kufanya kazi. Haziwezi kurudi mfuko mkuu wa serikali kwa sababu zinatokana na vyanzo vya mapato ya ndani.
Ni kweli? Mwanzoni hapa tumeambiwa shida ni mfumo, wakati hata kabla ya muhula wa kibajeti haujaanza. Na huu mradi mweka hazina itakuwa ni wa mwaka gani?
Sina taarifa sahihi kutokana na muda nilioko kwenye kituo, lakini
Yaani huu mradi kwa sababu ili aanze kazi na certificate zake kila akijenga ile certificate aweze kulipwa sio 2024. Huu mradi ni 2024 23. 23 24. Tafasiri yake ni kwamba huu mradi unahama kutoka 23 24 unaenda 24 25. Si ndio?
kwa namna ulivyoundwa na namna ya utekelezaji unafanyika kwa awamu. Awamu ya kwanza ilishakwisha kufanyika.
Blaza, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwa huu mradi mliutengeneza wa mwaka gani?
Huu ni utekelezaji wa mwaka wa fedha 23/24.
Kwa hiyo swali langu si umeshalielewa? Sasa unanipeleka kwa awamu kivipi wakati naongelea 23 24?
Ulivyosema mradi utaisha, hii ni sehemu.
Sawa, sio kuisha. Naongelea hizi bilioni 5 mlizozitenga mlitakiwa kuzitumia kwenye bajeti ya 2023 24.
Uko sahihi.
Maana yake unapohama kutoka 23 24 unaenda 24 25.
Ndio.
Maana yake tumeingia mwaka mwingine uliokuwa umepangwa kufanya jambo jingine.
Lakini fedha hizo zitaendelea kuwepo kwa ajili ya kutekeleza hiyo.
Kakaangu, unajua mimi nakupenda sana. Alafu nakuheshimu kweli. Naomba unisikilize basi unielewe.
Na kusikiliza.
Nasema hivi, malengo ya baraza la madiwani jiji la Arusha, mradi huu ujengwe kwa pesa hizi bilioni 5 2023 24.
Sawa.
Mpaka sasa hivi hakuna ujenzi unaoendelea.
Ndio.
Maana yake unahama kutoka 23 24 unakwenda 24 25, mwaka ambao ulitakiwa wapitishe tena bajeti ya jambo jingine kwenye ujenzi huo.
Sawa. Uko sahihi.
Swali, nani tudili naye hapa tusiwe tunahama kila mwaka na hatukamilishi tulichokipanga? Kwa sababu sisi kama serikali tumekabidhiwa ilani, si ndio? Ilani ya chama imetupa malengo ya miaka 5. Sasa hapa jiji mambo yanahama tu la kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo inawezekana yale ambayo yatakiwa yakamilike miaka 5 hii yanaweza kujikuta akachukua miaka 10. Sasa nisaidie, mimi nataka kupiga spana mtu nani ni mtwange spana sasa hivi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya procedure zilizofanyika kuja kumpata mnunuzi na husisha watu wengi. Siwezi kutaja kwamba ni nani kwa sababu imekuwa ni chain, inaanza kwenye budget, inakuja kwenye kuanza manunuzi na baadaye inakuja kwenye kutekeleza.
Kwani hii pesa hii bilioni 5 ilifanyika kwenye reallocation?
Inatokana na makusanyo ya halmashauri.
Mlifanya reallocation.
Hapana.
Maana si budget iliyopangwa tangu mwanzo.
Yeah.
Yaani wananchi kama hivi, mwaka huu malengo ya kufanya mwaka 2024 25 yameshapangwa na utekelezaji unaanza mwaka huu mwezi wa 7 tarehe ngapi? Kwa maana hiyo mpango huu ulipangwa mwaka jana na ukaliziwa tarehe 7 mwezi wa 7 tarehe 1 mwaka jana, mpaka leo hii mwezi wa 5 tarehe 30 hakuna utekelezaji. Na sasa tunaenda kumalizia, inawezekana tukafanikiwa mwaka ujao. Swali, kwa nini mmetupiga kavu mwaka mzima mradi hautekelezeki? Hivi nyinyi mkikaaga nyumbani mnaniombeaje kwanza? Hebu mpe engineer hapo asema hivi maombi mnaonifanyia ni yapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuombea Kwamba Mungu akuzidishie maisha na ikiwezekana Mungu akunyanyue hata akupe nafasi kubwa zaidi kuliko ulionayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naongea kutoka ni kweli.
Kwa hali hii kweli wananiombea?
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naweza nikaongezea tena kidogo.
Ngoja.
Basi.
Ndugu zangu, tunakuelekea hatutaweza kuishi kwa upendo. Tumepewa kazi ya kufanya. Baada ya rais wetu kuingia madarakani, ametupa jukumu sisi tumsaidie. Wananchi wa Arusha mfahamu, hii miradi ilishapitishwa kwenye vikao halali. Madiwani wenu walienda kupigania mgawanyo wa mapato yanayotokana na makusanyo ya kodi mnazozilipa nyinyi ili yalete nini? Maendeleo. Sasa maendeleo yenyewe ofisi wanayo, yani wote hao wako kwenye jengo hili, lakini hawawasiliani. Mweka hazina amekusanya pesa hazitumiki. Kwa mfano, Daktari Samia alipanga kuleta pesa. Daktari Samia, serikali kuu walipanga kuipa halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 7 na milioni 964 kwenye mpango wa mwaka mzima wa 2023 20 ngapi? Mama wa watu kwa upendo mkubwa, kwa upendo hii haitokani na kodi za halmashauri, ni kodi ya serikali kuu. Yeye mwenyewe leo tarehe 30 ameshaleta bilioni 7 na milioni 753, sawa na asilimia 98 ya pesa aliyoipanga Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaletea wananchi wa jiji la. Pesa iliyotumika katika pesa aliyoleta Daktari Samia ni milioni 500. Kwa hiyo hawajatumia bilioni 7 na milioni 256, na mwaka unaisha. Kakuletea asilimia 98, wewe umetumia asilimia 6.4. Tuwapige spana tusiwapige? Wangapi wanasema wapigwe? Hebu nyosha mikono ili waelewe tunachokifanya tunamaanisha. Wangapi wanasema wapigwe spana, wapigwe spana? Haya, nataka tutafute spana kubwa zaidi. Makusanyo yao ya ndani mpaka dakika hii wamekusanya bilioni 30 na milioni 364 walizokusanya kutoka kwenye kodi zenu, kwenye ushuru, kwenye soko. Halafu pesa walizozitoa ili ziende kwenye maendeleo wametoa bilioni 17 na milioni 939. Wala hata usishangae, shikilia hapo hapo. Pesa ambazo wamezitumia sasa, yaani kwamba sasa wameziweka kwenye matumizi wakafanya nini? Kwa miezi 11 wametumia bilioni 3 na milioni 900. Maana yake nini? Hawajatumia bilioni 14. Wanazo hizo pesa, wanaambaamba nazo. Alafu nyinyi hamna barabara, hamna madarasa, masoko mabovu, na kila siku wanawakaba koo. Pesa inayotegemea kurudishwa, hata wale wadau mbalimbali Wa maendeleo wamepata bilioni 4 na milioni 581. Pesa waliotumia katika bilioni 4 na milioni 500 wametumia milioni 662. Kwa hiyo takriban bilioni 3 na milioni 900 hawajazitumia, hawana shida nazo. Arusha jiji ni matajiri sana jamani. Jana hata pesa hamzitumii. Mwaka huu wa fedha 2000.